Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Najua watu wengi mnafahamu tukio ambalo linaendelea hapa nchini Tanzania kuhusiana na mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Hapa namzungumzia Goodluck, ambapo Goodluck alichoma gari ambalo alipewa na nabii. Sasa basi, watu wengi hii leo wamekuwa wakimhoji Boniface Mwamposa kuhusiana na swala la mtu kuchukuliwa nyota, kwa sababu inayosemekana ya kwamba Goodluck Gozbert alichoma gari hilo kwa sababu tangu apewe gari hilo nyota yake ni kama imezima, nyota yake imechukuliwa. Hivyo basi Boniface Mwamposa ameongea na wanahabari asubuhi ya leo, ameeleza kuwa watu wakitaka kuchukua nyota yako basi hutumia siku yako ya kuzaliwa. Anaongeza siku ya kuzaliwa muhimu sana, wanatakiwa kuithamini kweli kweli. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameyasema Boniface Mwamposa. Kwa maana hapa kuna ukweli ya kwamba binadamu anaweza akachukua nyota ya binadamu mwenzake, na hii imetokana mara baada ya Goodluck Gozbert kuchoma lile gari na kusema kuwa nyota yake imechukuliwa tangu apate lile gari. Na Mwamposa hapa amethibitisha kwamba ni kweli nyota ya mtu inaweza ikachukuliwa, tena hasa hasa ile siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa ni siku ya kuichunga kweli kweli, ndio siku ambayo nyota ya mtu inaweza ikachukuliwa na mtu mwingine. Lakini pia kuhusiana na tukio la kwake Goodluck Gozbert, wanasheria mbalimbali wamefunguka ya kwamba kitendo cha yeye kuchoma lile gari hilo ni kosa kisheria, kwa sababu haitakiwi gari kuchomwa kwa design kama ambavyo yeye amefanya bwana Goodluck Gozbert. Lakini pia mtu mwingine ambaye alipewa gari na nabii yule ni mkali wenu. Sasa basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, je, wewe unaamini kwamba kuna mtu anaweza akachukua nyota ya mtu na pengine Goodluck kupokea lile gari? Ni kweli nyota yake ilichukuliwa na ndio maana akawa hasikiki, lakini tu mara baada ya kuamua kuchoma gari hilo amekuwa akizungumziwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Je, ni kweli unaamini kwamba nyota inaweza kuchukuliwa ama nyota haiwezi kuchukuliwa? Lakini kwa upande wa Mwamposa yeye kaamini kwamba nyota inaweza ikachukuliwa, hasa ile siku yako ya kuzaliwa. Maoni ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comments.